Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o amezindua mradi wa maji katika eneo hilo ili kuwasaidia wakazi kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji. Hebu tusikize kauli yake Gavana Nyong'o.
The reason why we bought this bowser is as an intermediary process or initiative, because we know that water tanks are much easier to put up to catch rainwater, but we are also aware that sometimes when the rains are not there, they go dry. Rather than leave them dry and people suffer, we will have a program whereby they are refilled from the bowser. That's the importance of the bowser, that it is an interim measure to make sure that we step in when there's no there's the rains fail. So that I would say that. But also, I'm just being reminded, there's the Sondu Water Project, which is going to serve 3,000 families in Nyakach. There's also the Nyakach Rehabilitation Water Supply Project. You'll find that there are certain places like West Kisumu, where the water supply is much better, because that is where, for example, up a place like Karateng, Kapuonja and so on, that was the source of Kisumu Kombewa Water Project. And water was better supply in the upper reaches than lower reaches because of population growth. Yeah.
It's rarely do we hear situations whereby we have budget that's far much lower than we purchased stuff at far much lower than what was budgeted. Waziri mentioned that the 9.8 was against a budget of 14 million. Do we have more of such things happening in the administration?
Yes, we do. Actually, we do. If you look, for example, that the things we are doing under the Kisumu Urban Project, the longer you wait, the more inflation takes place. The Kisumu Urban Project was supposed to start from 2012 and end in 2017. But by the time we came to office, it was ending, but a lot of projects had not been done. We have still done them at the original cost, notwithstanding inflation. That means that we have saved quite a bit. So our aim is to implement project cost effectively, because when you're putting things in the budget, it's based on a lot of estimations. But when you procure and you get the best price, and quite often competition can give you the advantage of getting the best price lower than what you had originally estimated. I think this is the case in the Ministry of Water. Yeah, and we must congratulate Waziri Rimba and his team for doing that. Yeah.
So regarding this particular bowser, you're saying that the tanks will be refilled for the various households or how?
Not households, institutions. Households is very difficult. I mean, really, you can't say households. We are saying institutions like ECDs. I mean, ECD is very important. You look like an ECD to go without water. That is the beginning of a learning and of life, you see. So I know, not household. Household will be a mammoth task. I mean, Kisumu County is how many households? Thousands. But I'm saying with regard to institutional responsibilities that we have, hospitals.
Wakurugenzi wa kampuni ya nyuklia walivamia jengo la Paradise kaunti ya Samburu na kuchukua mali ya wapangaji. Mmoja wa wakurugenzi amesema kuwa wapangaji hao walikosa kutii amri ya mahakama ya kuhama. Kampuni ya nyuklia inashtakiwa kwa kosa la kumtisha mjane na watoto wake kuhusu urithi wa jengo hilo lililomilikiwa na marehemu aliyekuwa mumewe. Kesi iliwasilishwa mbele ya mahakama ya Nyeri kukataa uuzaji wa jengo hilo, lakini bado haijatoa msimamo.
Haki wapatiwe hawa watoto, kwa sababu nashangaa wakati tu huyu mzungu ambaye aliolewa na ndugu yetu Manuel waligawana kwa koti ya Maralal, wakagawa mali. Yeye akaashiwa, Manuel akaashia hii, mzungu akapatiwa mbili huko juu kwa county council ya juu. And immediately wakati Manuel alipoaga, in 30 days plot hii imeuzwa.
Ile kitu kidogo najua hii nyumba ni tumepelekana hii watu Hadi Nakuru High Court na hata tukapewa court order. Na hiyo court order hakuna mtu hata tenant moja hana ya kuambia wavacate, wali ignore, just kuignore ile, sijui hata nitaita nini. Sasa mali tumefika mpaka tukapelekana, hii maneno inafanyika hapa ni tulipo rent yetu, na wamekataa na rent yetu. Ndio unaona hii maneno inaendelea hapa, sababu tumeweka kotini, tuitishwe pesa, kodi imetolewa, vitu yao ichukuliwe, lakini wakilipa pesa zile hatuna maneno na hawa. Ile kitu ilifanya aende koti iko Nyeri ni kuignore koti ya Nakuru, akaignore Marerere, na alikuwa anatafuta msaada tu yake mwenyewe. Otherwise hii plot hatukununua kwa mtu individual, tumenunua kwa
Na kaunti ya Laikipia inatambulika, mtazamaji, kwa utalii, ufugaji na hata kilimo. Eneo la Laikipia Kaskazini linatambulika kwa kuwa na idadi kubwa ya ufugaji wa kuhamahama. Hata hivyo, matumizi mabovu ya ardhi na hali mbaya ya udongo inatishia maisha na usalama wa mifugo, binadamu na wanyamapori. Watu na mifugo wameanza kuhama kutokana na mitaro mikubwa itokanayo na mmomonyoko wa udongo ambao sasa inatishia kuporomoka. Leo ikiwa ni siku ya mazingira ulimwenguni, makala maalum mitaro ya Laikipia yanaangazia athari za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo sasa yamefanya udongo wa Laikipia kuwa mwepesi kiasi cha kuporomoshwa au kupeperushwa kwa njia rahisi kwa maji na upepo.
Laikipia, jina la Kimaasai lenye maana ya eneo tambarare lisilo na miti, ni eneo pana lililosheheni mseto wa wanyama pori wakiwemo ndovu ambao huzurura kote kote pasi na tatizo lolote. Kaunti ya Laikipia inatambulika kwa hifadhi ya wanyama pori kama vile Solio na Oljogi ambazo hufanikisha uzalishaji wa nyama ya kuuza katika masoko ya nje na humu nchini. Ingawa kilimo na utalii ni miongoni mwa vitega uchumi vikuu, wakazi wa Laikipia Kaskazini ni wafugaji wa kuhamahama ambao huzunguka wakisaka nyasi na maji kwa mifugo wao. Licha ya kaunti ya Laikipia kuwa kivutio muhimu cha utalii, ipo shida. Sehemu kubwa ya ardhi haina nyasi wala majani yanayofaa kuzuia mmomonyoko wa udongo. Na kutokana na idadi kubwa ya wanyama wanaofugwa na wakazi, mabadiliko ya hali ya hewa na shughuli nyinginezo, eneo la Laikipia Kaskazini linakabiliwa na tishio la kuharibika na kuzama chini ya mitaro. Hapa ni katika ardhi ya jamii ya Tiamamut iliyoko Laikipia Kaskazini, na hali hapa si nzuri. Wakazi na wanachama wa kikundi cha Tiamamut hawana furaha. Sehemu kubwa ya ardhi yao imeharibika na inazidi kuharibiwa.
Shamba hili ni karibu ekari 5,000 ekari hectares 5,155. Na kabisa kwa kweli hii janga ambayo ni kuharibu hizi mitaro za maji kuharibika hivi imechukua ekari mingi sana kwa hii group ranch. Kwa hivyo ni janga ambaye kabisa inahitaji kutetewa na hata kushughulikiwa, na hata ingawaje sijui ni serikali gani inaweza shughulikia kwa sababu imetustua kabisa.
Peter Mishami ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha jamii ya Tiamamut anazungumzia mitaro hii mikubwa ambayo kwa mbali huenda ikachukuliwa kuwa mipasuko ya nchi itokanayo na mitetemeko ya ardhi. Ila mitaro hii mikubwa imesababishwa na mmomonyoko wa udongo, kwani eneo hili halijashuhudia mtetemeko wote wa ardhi katika miaka hivi majuzi.
Hii ilikuwa njia ya kuteremkia tu, njia ya kawaida ya maji. Tulikuwa tunaenda upande ya Wasonyiro River. Sasa hii ndio njia ilikuwa ya kutembelea. Kwa hivyo maji ilianza tu kufuata polepole na ndio ikaform mpaka ikawa laga kama hii.
Alikuwa anaishi hapo zamani kama miaka 10 iliyopita. Yeye Kamukuri alikuwa kidogo. Alikuwa mimi napita hapo na mabasikeli hapo chini hapo kwa hii miti. Nafikia hapo na naenda huko. Sasa mwaka hii mwaka zingine hapo ameharibika kabisa.
Sinaona leo wakati mnachunga mbuzi, mbuzi ndio ile nusu, ingine ndio ile, hata sijui unatokea pande gani mpaka aende huko juu. Naonekana hii mkuli nakuja naenda mpaka naenda kupasua hata hii barabara huko juu. Mpaka tukosa mahali hata kutembea huko nini.
If you try to see around, you find they're for sale. And in that case, you find that the land is left bare and the root system, because the root system of the trees used to hold the soil. So it limits movement. So when it rains, the soil in itself is so weak. And you can see it's somehow a steep slope. So the water velocity is very high and washes away the soil. When it is not addressed quickly, you find that over the years, it will develop to such gullies.
Also, the soil is prone to the heat that is there, and this heat makes it get loose. With the loose soil, or anything that can move, even weed, you will go and find the sheet erosion.
Sehemu kubwa ya Laikipia Kaskazini na milima na mimea michache, hivyo kila kunyeshapo maji ya mvua hutiririka kwa kasi ya juu, na kutokana na hali kwamba ardhi ipo wazi bila majani wala nyasi za kutosha, mmomonyoko wa udongo hutokea kwa kiwango cha juu. Athari za mafuriko hayo ikiwa mitaro hii mikubwa. Wanyama wamo hatarini, wanakabiliwa na tishio la kujeruhiwa au kufariki dunia iwapo wataanguka kwenye mitaro hii. Nao wazazi wakihitajika kuwa macho dhidi ya matukio yote ya watoto kujeruhiwa au hata kuaga dunia iwapo wataanguka mitaroni.
Hata hapo sasa na hata mapisi naingianga hapo nakuta tu amemaliza nini mbuzi. Sababu mbuzi kupotelea hapa hawezi hata pata. Na yuko mkuli nakuja na alafu naingia tu mahali na nini nakosa mahali ya kupita.
Kuna imeua ng'ombe, imeua mbuzi. Kwa wakati kwanza inanyesha mvua, mbuzi zikipatikana hapa, zikilishwa zinabebwa na hii maji.
Miaka michache iliyopita sehemu hii ilijawa na mifugo na makazi ya binadamu, lakini sasa wakazi na mifugo wameondoka. Kuondoka kwao kukitokana na msukumo wa kusaka maeneo salama yasiyokuwa na mitaro.
Kuna manyata zilikuwa hapa upande za chini kama vile mnaona hii mtaro, lakini zimehama mpaka huko juu ya hizi milima ambayo mnaona hapa nyuma, zimehama kwa sababu ya watu kuto communicate. Kama uko ng'ambo hii huwezi communicate na mtu ambaye ako ng'ambo hii. Ikiendelea hivi kwa miaka zijazo 3 ama 4, watu watakosa hata namna ya kuwasiliana. Watu watahamishwa hata mpaka wakose mashamba.
Hata kujenga hakuna kujenga mtu hata kujenga mji yake. Hakuna kujenga, kutaka kujenga nyumba mzuri hakuna. Sababu nazama tu hii nini itakuja ti kupeleka. Hata usiku kulala kwa nyumba nasikia mvua ikinyesha, nasikia tu bubu usiku bubu. Mtu nafikiria hai sasa hapa amekuwa mafuriko.
Wadau na wataalamu wa mazingira wanaonya kwamba matumizi mabovu ya ardhi na ukosefu wa mikakati ya kutunza ardhi na udongo, mbali na mila na desturi za kufuga idadi kubwa ya wanyama katika eneo moja, kutachangia uharibifu wa ardhi katika eneo hili na kuzidisha upana na kimo cha mitaro hii inayozidi kupanuka kila kukicha.
Issues like rotational grazing, it's very important when it comes to soil conservation, because when the area is heavily degraded, the soil is loose, and when there's rain, there is a lot of runoff that occurs, carrying away the topsoil. That in itself limits the growth, or rather the growth of other vegetation in the area. So in such cases, the community need to understand that when you're doing such human activities, if they are not looked into, we are bound to suffer.
Even if it's not much livestock that is available there, the period that that land stays without regeneration of past vegetation, that is supposed to reduce the water runoff. So once it rains, because this is bare land, it washes off the soil. And one of the contributing factors is climate change, where you find we can no longer predict the rainfall pattern. It rains even when you don't expect, and it rains heavily, and we have a huge runoff, huge runoffs that wash away soils, and over time, that is what creates those gullies.
Miaka kadhaa iliyopita eneo hili lilikuwa ni njia na mapito yaliyotegemewa zaidi na binadamu na mifugo, lakini sasa hilo halifanyiki tena. Mmomonyoko wa udongo umesababisha uharibifu mkubwa, na sasa iliyokuwa njia na mapito imekuwa ni andaki.
Lakini wanachama wa jamii ya Tiamamut wanapoelezea hofu na masaibu yao katika kijiji jirani cha Musul, wanachama wa kikundi cha jamii ya Musul wamo mbioni kudhibiti hali kabla ya mambo kuharibika. Wameanza kuziba mashimo na mitaro hii midogo kabla ya kupanuka na kwa mitaro mikubwa itakayowahangaisha baadaye.
Tumejitolea kama community kufanya hii kazi ya kuziba hizi mitaro. Hizi mitaro zime affect, yani imeathiri kwa ukubwa area hii kwa sababu inapeleka erosion. Ikinyesha maji inakimbia na inaenda,
Tusipo control for now, kwa generation nyingine itakuwa imetuadhiri kabisa.
Wengi wa wanachama wa kikundi hiki cha jamii wamekuwepo kwa miaka mingi kufahamu athari na hatari ya mitaro isababishwayo na mmomonyoko wa udongo. Na kutokana na hali kwamba mitaro hii husababishwa na mafuriko yatokanayo na mvua nyingi, kikundi cha jamii ya Musul kikiongozwa na mwenyekiti Tom Putunoi wameamua kuikabili hali kabla mambo hayajawa mabaya kupita kiasi. Umiliki wa ardhi katika eneo hili ni mfumo wa jamii. Ni lazima uongozi wa kikundi husika uweke mikakati ifaayo, ikiwemo kutoa hamasa kwa wanachama ili kufanikisha shughuli yote. Kila mmoja aliyefika hapa, wakiwemo watoto, kina mama na kina baba, wanashirikiana katika kuyaziba mashimo na mitaro hii midogo kabla haijafikia kiwango cha kuwa mitaro ya hatari.
Tunafanya wakati kama saa hii ambapo hakuna mvua, ili kunaponyesha hiyo maji venye inateremka, mchanga inapata kitu ya kushika, so kwa ikinyesha maji haitakuwa inateremka kwa kasi.
lakini hiyo sio suluhu kwa sababu naona zimekuwa deep sana, so saa ingine maji, mvua mingi ikinyesha zinabeba hata hiyo chanzo.
Eneo la Doldol ndilo lililoathirika zaidi. Ingawa eneo zima la Laikipia Kaskazini linayo mitaro mingi na mikubwa, Doldol ambayo ni soko na kituo muhimu cha biashara imezungukwa na mitaro. Daraja hili likiwa limesalia pachache tu kuporomoka. Wakazi na wafanyabiashara wanakodolea macho uwezekano wa kituo cha Doldol kutengwa kabisa na maeneo mengine kibiashara na hata uchukuzi.
So hii barabara imekatika. County government walijaribu kuweka mawe wakati wa kwanza ikafagiliwa, wakaweka wakati mara ya pili, sasa ndio unaona inaongoja tu mvua. In fact mvua moja ikinyesha tu hii mawe yote yanaenda. Hii barabara yetu inatulinki na Isiolo, inatulinki na upande wa Timau ambao ni Meru, na ni barabara moja ambayo ni main road ya government, national government.
Matarajio ya wakazi ni kwamba serikali kwa ushirikiano na wadau wengine watavuta pamoja kwa madhumuni ya kupata suluhu ya kudumu.
Kitu ambacho chaweza kutusaidia ni serikali iweke bajeti ya emergency ya kutengenezea daraja. Tuliandika memo kwa parliamentary committee ya budget, na tunaomba na tunasihi serikali yetu ishughulikie hii njia ya Doldol, sio hapa peke yake, haswa barabara yote, sababu hii barabara ndio uhai wa yetu ya Laikipia North.
Na iwapo mikakati ifaayo haitazingatiwa, huenda maeneo muhimu kama haya yakasalia mahame.
If the situation is not addressed now, you find that we're going to find communities being displaced. You find people living upstream. The gullies continues to develop upstream. So they have to move to other places to leave such an area. And somehow those lands will remain unproductive because nobody is utilizing them. The animals cannot access, communities cannot access. So definitely it becomes to create a more disastrous problem if not addressed at the moment.
Possibly one of the mitigation measures is to try and put check-off systems, like build gabions along those gullies. You can also block them at intervals, more or less subsurface dams, to hold off the soil as well as the water system. You know, once they hold the soil, they hold the water, then the groundwater retention also comes up in terms of the water table.
Kwa mujibu wa hesabu ya watu ya mwaka 2009, idadi ya watu katika kaunti ya Laikipia ilikuwa ni watu 399,227. Na huku idadi ya watu na mifugo inapozidi kuongezeka, ushindani wa nyasi na maji kwa mifugo unatishia kuongezeka.
Nao wadau wa mazingira wakishauri kuhusu haja ya kuimarisha utunzi wa mazingira. Ni wazi kwamba athari za mabadiliko ya hali ya hewa zipo, ithibati hayo ikiwa mitaro hii mikubwa iliyoko katika eneo la Laikipia Kaskazini, hasa katika eneo la Doldol. Wataalamu hata hivyo wanaonya kwamba ili kuikabili na kuidhibiti hali hii kikamilifu ni lazima pawepo mikakati kabambe na rasilimali za kutosha. Shadrack Miti, KTN News, Laikipia North, Doldol.
Naam, mtazamaji, taarifa yake Shadrack Miti ni kufuatia siku ya mazingira ulimwenguni hapo jana, ambapo basi ameweza kuiandaa kutoka kaunti hiyo ya Laikipia. Na hiyo taarifa vile vile ndio inatufungia taarifa zetu za Mbiu ya KTN siku ya leo. Nasema asante sana kwako wewe ambao umeweza kujiunga nasi siku ya leo, pamoja na wote ambao wameweza kufanikisha hizi taarifa wakiongozwa naye Bi Agnes Gakunga. Naondoka uwanja huu na uachia mwenzangu ambaye ni Ahmed Bahajj kwenye taarifa za Zilizala Viwanjani. Atakuwa anakupa mengi zaidi kuhusiana na yaliyojiri katika nyanja mbalimbali. Usiende mbali, salia hapa ndani ya KTN.